Sisi kama Mamlaka ya Afya na Usalama Mahali pa Kazi tumejiweka vizuri sasa kuanzia kwenye bodi ya mkonge kwenda kwenye AMCOS zao au vyama vya hawa wakulima wadogo wadogo, ili tuhakikishe elimu ya afya na usalama inafika kwao wote, ili tuweze kukinga hii nguvu kazi ya taifa, na mwisho wa siku tuweze kuwa na tija kwenye uzalishaji, lakini mwisho wa siku tusizalishe wagonjwa katika eneo hili la uzalishaji wa mkonge. Sekta ya mkonge ni sekta ambayo sasa hivi serikali imewekeza kama sekta ya kimkakati katika kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa taifa. Na katika kufanya hivyo, wakulima wengi au wananchi wengi wamewekeza kwenye hii sekta ya mkonge, kwa maana ya kwamba wamelima mashamba mengi yanayohusiana na masuala ya mkonge. Lakini tusisahau kwamba sekta ya mkonge ni kati ya zile sekta chache ambazo zina vihatarishi vingi. Kwa mfano kwenye mkonge kuna changamoto ya moja ni watu wanafanya kazi kwenye jua kwa muda mrefu, ambayo inatuletea kihatarishi kile ambacho tunakisema kihatarishi cha heat stress. Lakini vile vile kwenye sekta ya mkonge unakutana na vihatarishi vingi kwamba unaweza kukuta kuna wanyama wakali kama nyoka ambao wanaweza kuwadhuru wafanyakazi. Lakini vile vile tunatumia madawa mengi kwenye hii sekta, kwa hiyo kuna changamoto vile vile ya kemikali kuwadhuru wafanyakazi ambao ndio nguvu kazi ya taifa ambayo tunaitegemea. Lakini ukija kwenye corona, kuna changamoto nyingi ya kelele wakati corona inafanya kazi, ambayo inaweza kuletea changamoto ya upotevu wa usikivu. Lakini sio hivyo tu, kwenye corona kuna hii, baada ya corona kuna sehemu inaitwa brushing room, ni ile sehemu ambayo hiyo pamba baada ya kuwa imeshachakatwa inaanikwa, inakuwa na vumbi nyingi sana. Na hilo vumbi nalo linaleta changamoto sana especially kwenye mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo sisi kama OSHA mkakati wetu ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba uzalishaji wa mkonge unaendelea kwa kasi, lakini tukilinda nguvu kazi ya wale watu wanaofanya kazi kwenye sekta husika. Kwa hiyo sisi kuhudhuria kikao hichi kwetu ni muhimu sana, ili kwanza kuona wigo au upana wa sekta yenyewe ilivyo sasa hivi, tuweze kuona opinion au mawazo ya wadau kuhusu masuala ya afya na usalama, na mwisho tuweze kuangalia kuweka mikakati ambayo inawasaidia wao kuweza kuwakinga, tuweze kuzalisha, kwa maana tuweze kusukuma uchumi wetu mbele, lakini mwisho wa siku tusizalishe watu wenye changamoto za kiafya. Kwa hiyo haya yote ndio maana tumehudhuria. Mikakati yetu ni nini sasa? Sasa hivi OSHA tutapeleka nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuleta ile uelewa au awareness katika wakulima wadogo wadogo kupitia vyama vyao. Umesikia kuna vyama kama AMCOS na nini. Tutaanza na bodi ya mkonge kutoa elimu, then tutashuka chini mpaka kwenye vyama vyao kutoa elimu ya masuala ya afya na usalama, ikiwepo namna ya kutumia vifaa kinga katika maeneo husika, athari gani zilizopo, namna gani wanaweza kuwakinga hao wakulima wadogo wadogo pia kwenye vyama vyao, ili waweze kuwa na uzalishaji wenye tija bila kuzalisha wagonjwa ambao watakuwa ni mzigo kwa taifa kwa ujumla wake.
Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi leo imeweza kushiriki mkutano wa wadau wa zao la mkonge, mkutano wa tatu, ambapo umekutanisha wadau mbalimbali wanaojishughulisha na zao la mkonge hapa nchini. Sisi kama Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi tunayo wajibu wa kusimamia sheria yetu ya usalama na afya mahali pa kazi. Lakini pia ukiangalia sasa hivi Shirika la Kazi Duniani ILO kwenye mkutano mkuu wake wa mwaka huu mwezi Juni nchini Uswizi Geneva, nchi wanachama wa Shirika la Kazi Duniani kwa pamoja kabisa waliazimia kwamba suala la usalama na afya kwenye maeneo yote ya kazi ni haki ya msingi kwa wafanyakazi. Hivyo basi kila nchi mwanachama ana wajibu wa kuhakikisha kwamba masuala ya usalama na afya kwenye maeneo yote ya kazi yanazingatiwa. Lakini sambamba na hilo, nchi wanachama wa SADC, nchi za maendeleo kusini mwa bara la Afrika, walikutana mwezi uliopita Novemba mjini Johannesburg, South Africa. Na katika mkutano huo pia ilikuwa ni kikao cha kamati ya ajira. Kwa pamoja pia waliazimia kuweka mkazo kama azimio la Shirika la Kazi Duniani lilivyosema kwamba masuala ya usalama na afya lazima yazingatiwe. Kwa nini tunasisitiza masuala ya kusimamia usalama na afya kwenye maeneo yetu ya kazi? Kwanza kabisa, unapotekeleza masuala ya usalama na afya kwenye maeneo ya kazi, basi unakuwa ukilinda nguvu kazi ya lile eneo, na kwa kufanya hivyo ina maanake unaongeza tija kwenye eneo lako. Wale ambao hawazingatii masuala ya usalama na afya kwenye maeneo ya kazi, kuna kupoteza tija, kwa sababu Kwanza unakuta kama hutoi vifaa kinga ambavyo vinatakiwa uwape watumishi wako, wanaweza wakapata ajali au magonjwa, na kutokana na hilo unapoteza muda mwingi ukiwa ukishughulika na swala la kumtibia mfanyakazi, au ule muda wa masaa ya mtu kuwepo kazini yanapungua, kwa hiyo pia tija inapungua vile vile. Lakini kwa sasa swala la usalama na afya kwenye maeneo yetu ya kazi ni swala la haki la msingi, ni swala kama la haki za binadamu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wadau wote wa zao la mkonge nchini, basi waendelee kutekeleza sheria yetu ya usimamizi wa masuala ya afya maeneo ya kazi, kwa sababu kwa kufanya hivyo wataongeza tija, na sisi kama wakala tuko tayari wakati wowote wakituhitaji kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na maelekezo namna bora ya kutekeleza sheria yetu ili tuweze kulinda nguvu kazi ya taifa letu.